Unaweza ukaitumia vizuri, lakini unaweza ukaitumia vibaya, si ndio eh? Navyosema vibaya kwa maana ya kwamba kama wakati wa kazi utakuwa bize unasoma kwenye WhatsApp group leo kuna vioja gani vimetumwa, utakuwa unasikiliza, unasoma, unacheka, unafurahi, unacheka, hata mgonjwa akiita kule huwezi kusikia. Nasema uongo? Tayari kumeshakuwa hakuna emergency, na matokeo yake umesha tarnish ile image ya nursing kutoka kwa muuguzi ambaye ni mwajibikaji na ni mtu wa karibu kwa mgonjwa, na unapelekea we tayari una a very big wall between wewe na yule mteja wako, kwa sababu mgonjwa anapoita anataka urespondi haraka, lakini uko busy kwenye Facebook, sijui kwenye Instagram unasoma, huwezi kusikia mgonjwa kama ameita. Kwa hiyo haya matumizi ya simu yanaitwa ni matumizi yasiyofaa, lakini pia ni source of infection. Ninasema uongo? Umeshika simu, umeweka mfukoni, umetoa, umeweka hapo, umemhudumia mgonjwa ujanao, umesikia kasimu kameita, haraka unawahi mpaka unaegemea na hivi, una haraka unataka ukimbizane na simu, unatoa infection hapa, unaleta hapa, unatoa hapa, unaleta hapa, unatoa hapa, unaleta hapa. Ukiondoka jioni, baada ya wiki, mwezi, unaanza kuumwa kidogo kidogo, unaanza kushika watu uchawi. Kumbe mchawi ni nani? Wewe mwenyewe. Hebu tujitahidi sisi wenyewe kujikanya matumizi ya simu wakati wa kazi, wauguzi na wakunga wenzangu, si ndio eh? Hii si ndio kazi yetu, si ndio jamani? Ndio. Kwani sisi tutakuwa siku maafisa TRA? Hapana. Yaani hapa ndo tushafika sisi. Kikubwa ni kuboresha huduma za kiuguzi na kiukunga ili tuweze kuhakikisha wateja wetu wanakuwa satisfied na huduma ambazo sisi tunawapa, si ndio jamani? Nimesema vizuri sana. Pia hii unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutangaza kazi zako. Sasa huu ndio upande wa ule matumizi mazuri ya simu. Hatukukatazi, lakini tumia simu inavyopaswa. Hospitali sio hoteli, hospitali sio mahali kila anayekuja ana faraja, si ndio jamani? Wanaofarijika labda mama amekuja amejifungua, ametoka na mtoto wake salama, anafarijika, si ndio eh? Sisi ndio ambao tunatakiwa tutoe faraja kwa hawa wateja wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.